Waangalie pale kwenye eneo la finishing, lakini pia hata kwenye safu ya ulinzi kuna kitu wanaita defensive discipline, nidhamu ya ulinzi. Unajua nidhamu ya ulinzi, watu wanafikiria basi nidhamu ya ulinzi labda sijui ni kuamkia au nini.
Usipate kadi ya njano,
Nidhamu ya ulinzi ni kuzingatia zile basic principle, kitu ambacho kinathaminisha ligi yetu, hicho kinathibitisha kwamba ubora wa ligi yetu. Hao ni makocha wakubwa, ni makocha ambao wana klasi kubwa, wanazungumzia. Yani kocha kama huyo akija, hawezi kuja huyo kocha aje hapa focus NBC Premier League kutokana na CV yake. Eneo la finishing ni moja kati ya maeneo ambayo lazima, eneo la finishing, eneo la kumalizia, kwa sababu katika mechi ambazo amekuwa akicheza unaona kuna nafasi wanatengeneza, lakini umaliziaji, kwa sababu ile accurate rate ya kumalizia kwenye mechi za kimataifa ni mechi ngumu ambazo huwa ni vigumu kutengeneza nafasi. Kwenye mechi huku za chini sawa, unatengeneza nafasi nne, sasa katika nafasi nne unatumia moja? Hapana. Wakati wenzetu one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goal. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba wanatakiwa waangalie pale kwenye eneo la finishing, lakini pia hata kwenye safu ya ulinzi kuna kitu wanaita defensive discipline, nidhamu ya ulinzi. Unajua nidhamu ya ulinzi, watu wanafikiria basi nidhamu ya ulinzi labda sijui ni kuamkia au nini.
Usipate kadi ya njano,
Nidhamu ya ulinzi ni kuzingatia zile basic principle. Moja kati ya basic principle katika safu ya ulinzi ni beki wakati hauruhusiwi kutake risk. Sio mara moja, sio mara mbili, unaona mabeki huwa wana take risk. Yaani yuko na striker lakini anakamua kwenye safu ya ulinzi.
anafinya,
Anafinya. Anasema sio kukamua au kufinya au unapiga back pass kwa goalkeeper huku haumuangalii. Yaani unapiga back pass kwa goalkeeper namna hii? Hapana.
No look pass,
Back pass kwa goalkeeper, yaani kwenye safu ya ulinzi huwa inachezewa huku unapiga huku unamwangalia mtu na akiwa yuko peke yake. Lakini kingine ambacho ni cha msingi katika safu ya ulinzi ni kupata ile basic principle kwa maana wide, kucheza pembeni. Pembeni ndio kuko salama kuliko katikati. Ndio maana huwa katika zile basic principles za kushambulia huwa ni wide.
mapana ya uwanja.
Kwanza kwenye ile kota ya kwanza ni wide. Alafu penetration, alafu mobility, alafu mwisho ndo improvisation. Kwa hiyo ile basic principle ya huku lazima mpira kuanza pembeni, kwa sababu ikaribikia pembeni ni rahisi, lakini sio mara moja, sio mara mbili Simba wamekuwa wanafanya mistakes kutokea pembeni kurudisha mpira katikati kwenye goli, kitu ambacho huwa kinakuwa na madhara na anapewa beki katikati ambaye yuko na mshambuliaji. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huwa kinaonesha kwenye defensive discipline bado kuna changamoto ambayo inatakiwa ifanyie kazi.
Kwa hiyo waongeze discipline au wasajili mtu mwenye discipline.
Sio kusajili mtu mwenye discipline, yani ni technical bench kusimamia misingi hiyo, kwa sababu wanakumbuka kocha kuna vitu ambavyo huwa vinatuma, unajua kwenye ulinzi, ulinzi huwa ni behavior, mlinzi huwa ni behavior, ni tabia. Ndio sababu hata wakati ule tunatoaga mfano, kuna mwaka alikuja kocha Mbrazil wakati ule, sasa amkuta wakati mataifa ipo kambini Arusha, sisi tulikuwa CDA tumekwenda kule sasa, lakini wako mazoezini, kocha sasa anataka George Magere Masatu center half, alafu back four alikuwa no six alikuwa Hussein Masha. Sasa kocha amekuja yule anasema sasa George Masatu mbona mfupi? Hussein Masha mbona ni mrefu afu midfield?
Mbona ni mrefu,
Sasa yeye akawa ame basic ile principle kama hapana, mimi nataka niweke Hussein Masha center half. Sasa yeye lakini ana test kwa mazoezi. Kwa hiyo akapanga timu wakawa wanacheza. Sasa kwenye kucheza chukua mpira Hussein Masha pale center half. Akapiga pasi pembeni Hussein Masha, akapiga pasi pembeni. Alafu nyuma, sababu nyuma basic principle. Wewe ukipiga pasi, pass and support, not pass and open. Yaani ukipiga pasi kwa fullback, wewe beki unatakiwa usupport nyuma.
uifuate,
Sio ufungue kwenda mbele. Sasa Hussein Masha alipiga pasi pembeni, alafu akafungua kwenda mbele. Yule kocha akasema basi huyu ni midfielder, sio defender. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika kupima tabia ya midfielder na kupima tabia ya defender. Lakini pia tabia mingine ya defender, ubishi ni lazima. Ubishi.
Lazima uwe mtemi.
Yani sio kwa utemi, yani ubishi, yani ubishi sio maana ya kuna nini, lakini yani lazima uwe na ushindani. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huwa kinatumika kupima behavior ya mchezaji, then kufanya maamuzi nafasi gani acheze.
Na najua swali hili umekutana nalo sana na umeulizwa sana kuhusiana na ushindani wa ligi. Tulianza kwa upande wa wachezaji, tumeona wachezaji wakubwa wakiletwa Tanzania kwenye ligi yetu, lakini kwa sasa tumeona mbio zimehamia kwa makocha. Ametajwa Anicet Makiadi kwenda Dodoma Jiji, ametajwa Miguel Gamondi Singida Black Stars, ametajwa Florent Ibenge Azam FC, kuna Fadlu Davids Young Africa, tunasikia kuna makocha wengine kama watatu hivi wanatajwa
Anicet Makiadi, Florent Ibenge, Yeah. Kina Makiadi, kina Florent Ibenge, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinathaminisha ligi yetu. Hicho kinathibitisha kwamba ubora wa ligi yetu. Hao ni makocha wakubwa, ni makocha ambao wana klasi kubwa, wanazungumzia. Yani kocha kama huyo akija, hawezi kuja huyo kocha aje hapa focus NBC Premier League kutokana na CV yake.
Lazima ana focus mashindano ya CAF. Kitu ambacho, kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba vilabu vyetu sasa na vyenyewe vimeshakuwa vinaangalia mbele zaidi. Zamani ulikuwa unaangalia 100,000, lakini ukishakuwa milionea unaangalia millions, unaangalia billions. Kwa hiyo unaona kabisa kama vilabu vyetu sasa hivi vimejikita kwenye mashindano ya kimataifa kama ambavyo unavyozungumzia Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt. Timu zao zote unaziona zile mafanikio haya huwa zinajipanga kushiriki mashindano ya CAF na wala sio ligi. Ligi yani ni part and parcel ya ndio preparation, lakini wao target yao huwa ni mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo na matukio kama haya kwa makocha kama hao ambao CV zao ni kubwa, kwa kweli ni kitu ambacho kinathibitisha vilabu vyetu sasa hivi vimeshakuwa na vimekuwa na malengo ya mashindano makubwa ya CAF na wala sio tu NBC Premier League.
Wewe ni mchambuzi lakini pia ni kocha, lakini pia umekaa kwenye maendeleo ya soka la Tanzania. Nataka kuzungumzia kidogo uwepo wa Florent Ibenge Azam FC. Unaweza kuitoa Azam pale katika lile ombo ambalo watu wengi wanaihukumu nalo.
Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha wenye mafanikio na wenye network kubwa ya wachezaji barani Afrika.
Wanaweza kuendana na falsafa ya Azam.
Kwa sababu bahati nzuri, sio bahati nzuri, bahati mbaya. Bahati mbaya hapa kwetu bado vilabu havijakuwa na falsafa. Ukienda kwa wenzetu ambao walioendelea, kuna timu ambayo kuna falsafa. Kwa hiyo ukifika kocha unatekeleza falsafa ya timu. Lakini hapa kocha huwa anakwenda na falsafa yake, programu yake. Anaweza kaenda na programu ya miaka 3, programu ya miaka 5. Ndio sababu vilabu hivi huwa, kwa mfano Azam ikibadilisha kocha unakuta anayekuja mwingine kocha, wewe ulikuwa A unaiona A, lakini kuna kocha mwingine yeye A anaiona B, kwa hiyo anabadilisha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea vilabu kuwa kama vile Azam. Azam ni mfano. Lakini kwa as far as Florent Ibenge ni kocha ambaye ana experience na lazima katika terms and conditions, lazima kwa uzoefu wake, lazima kuna maeneo atakuwa ameainisha kuwa na uhuru wa kutengeneza kile ambacho yeye atakihitaji, kitu ambacho of course kitakuwa na manufaa, ingawa lakini huko mbele ya safari vilabu lazima viwe na falsafa kama ambavyo wenzetu huwa wana falsafa. Kwa hiyo hata kocha anapombadilisha anayekuja anatekeleza mwongozo uliopo, lakini kwa Azam hawana falsafa. Kwa hiyo Florent Ibenge atatekeleza kile ambacho yeye ana experience yake.
Pale Azam amepita Yusuf Dabo akiwa Tengwith haifanya vizuri sana kule kimataifa. Amekuja pia Rashid Taus amefanya vizuri sana.
Tausi, yeah.
Lakini sasa hivi Florent Ibenge, mbona falsafa ya Azam kama unasema haina falsafa, lakini mbona kama Azam wanataka kitu lakini hakionekani?
Sasa nafikiri kwa Ibenge kuna kitu kinawezekana kutokana na namna ambavyo kwanza personality yake na kile ambacho yeye huwa anakitamani na hasa katika mashindano ya kimataifa, kwa maana mashindano iwe kombe la shirikisho kama vile Azam wanashiriki au klabu bingwa CAF Champions League. Kwa hiyo kwa Ibenge kuna kitu na kingine ambacho kwa Ibenge huwa anakuwa ananufaika nacho ni network ya wachezaji aliyokuwa nao, kwa maana yeye akitafuta striker atampata tu, akitafuta beki atampata katika bara la Afrika. Moja kati ya kitu ambacho amekuwa akikitumia sana kuvinufaisha vilabu ambavyo amekuwa akivifundisha.
Na nimeona hapa kwenye Wape Tabasamu fullback wake wa kulia wa zamani wa Al Hilal Omdurman.
Fullback ya Al Hilal Omdurman.
Nimemuona Steven Ebuela, nimemuona hapa.
Steven Ebuela, umemuona mfano, ni moja kati ya watu ambao pia ni moja kati ya Ebuela, ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa wanamjadili kwamba ni mchezaji wake, kwa hiyo bado haijazungumzwa, lakini unaona bado haijazungumzwa, lakini chochote unajua kabisa na kwa uwezo wake unaona kabisa kwamba huyu ni moja kati ya matunda ya Florent Ibenge.
Jezi namba 4 mgongoni. Wewe una nyingi bwana.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli kwa Ibenge huwa lazima aende na watu ambao yeye anawatumia na wana uwezo, huwa wanathibitisha, kwa sababu sio tu kumchukua mtu ambaye hana uwezo, lakini unamchukua mtu ambaye kweli anakuwa na mchango katika mashindano ya kimataifa.
Kwa kumalizia hapa, bado tunategemea kuziona tuzo za wachezaji baada ya ligi kumalizika. Kwa dakika moja tu, kuna hapa kama kila mmoja na maoni yake, MVP wa msimu, nani mchezaji bora, wewe maoni yako yako vipi?
Kweli ni kweli kwenye swala la tuzo kweli ndio huwa wanaangalia kwamba mafanikio ya mchezaji ndio kufunga magoli, lakini pia huwa lazima perform, yani kuna masuala ya discipline, lakini pia kuna masuala ya muda ambao wewe umeitumikia klabu, yani mchango wako kwamba umecheza mechi ngapi katika msimu. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatumika. Kwa hiyo kwenye analysis bado mimi sijakaa chini kufanya, lakini moja kati ya criteria ambazo huwa zinatumika ni kuisaidia timu kupata mafanikio. Wewe unaweza kama umefanya vizuri sana lakini timu yako iko ya 4 au ya 5. Lakini kuna mtu kafunga goli moja au mawili lakini ameipa timu ubingwa. Hilo huwa lina thamani kuliko wewe ambaye ulifunga magoli 7 lakini bado timu yako ipo katika nafasi ya 4 au nafasi ya 5.
Kwa kigezo hicho manake MVP ni Pacome Zouzoua.
Of course kwa yani ni moja kati ya vitu. Sasa bado kuna vitu ambavyo huwa vinaangaliwa, lazima bado sifanya analysis. Lakini analysis ambayo huwa itafanyika ni hata masuala ya discipline. Masuala ya discipline kwamba yellow card, zile red card, vitu gani, ni moja kati ya criteria ambazo huwa zinatumika ambazo Wakifanya analysis, nafikiri within next week itakuwa imejulikana.